Yes bana, karibu mwanamichezo, tuizungumze michezo yenyewe nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club Mzee Mwaipaya OG, na hii nimemfuata mara baada ya juzi yeye kupoteza dhidi ya Azam goli 1-0. Lameck Lawi amewalaza vinywa ama midomo wazi, lakini pia jana Young Africans akicheza na Singida Black Star mechi pia iliisha kwa 1-0. Nusu fainali mbili zote zilikuwa ni ngumu kweli kweli, lakini upande wa Simba wao ulikuwa ni wa majonzi vibaya mno. Kaka uko vizuri? Eti kaka tena, kumbe ni mzee wangu. Asalamu alaykum.
Wala salama, vipi hali? Namshukuru Mungu tuko salama, tumeamka salama, tuko vizuri, pamoja kwamba tunalazimisha furaha lakini ndani yake tuna majonzi.
Yaani wewe huonekani kama una furaha, unaonekana unateseka.
Yaani tunalazimisha furaha lakini ndani yake tuna majonzi.
Jezi umeivaa inakuwasha.
Nani? Swala la jezi kama kawaida tu, swala la jezi liko vizuri kabisa poa. Umeona pale mpendezesha mtu. Lakini haya ni matokeo tu ambayo kuna wengi zaidi wanazungumzia kama Simba mbovu, Simba mbovu, Simba sio mbovu isipokuwa ni matokeo mabovu. Na matokeo yanaashiria kwamba kuna utendaji mbovu sana kuelekea katika hata kila mechi. Umeelewa mpaka hapo? Na jambo la kwanza awali ya yote kabla tujaenda kwenye maswali mengi zaidi, kwanza mimi nilikuwa nataka kumpongeza sana Mheshimiwa Paulo Makonda kuchaguliwa kuwa waziri wa michezo. Ni mnyama kweli kweli, na watu wasiokuwa na kumbukumbu pale uwanja wa Mo Arena ule Bunju ule Mesia, ndani yake una jasho la Paulo Makonda ambaye ni waziri wa michezo. Kipindi kile alikuwa ni mkuu wa wilaya, alisababisha kuokoa ardhi ya Simba isinyang'anywe na watu wachache ambao walikuwa wanagawa viwanja kwenda kuviuzauza sehemu. Lakini Paulo Makonda alisimama kidete kupitia tawi la mpira na maendeleo. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Nyamihela, alikuwa anakuja kuchukua ushauri kutoka kwangu mimi Mwaipaya OG, na mpaka alienda kwa Paulo Makonda kwenda kumlalamikia kuhusiana na viwanja vyao vinamegwa mega, viwanja vya Bunju kule kiwanja cha Simba. Paulo Makonda ndio aliwaita wale wanani maofisa wa ardhi wale, na wale wa maofisa wa ardhi walikaa siku yani wa masaa 24 jela, kwa sababu Paulo Makonda mkuu wa wilaya kipindi kile alienda sehemu ya tukio kule Bunju kule, wakati wewe wenyewe bado alikuwa amelala usingizi.
Sawa mzee, Mzee, tuanzie hapa.
Namshukuru zaidi Paulo.
Mmepoteza mchezo dhidi ya Azam FC, lakini jana Young Africans na wenyewe wameshinda. Ni kama vile nyie mnapata majonzi, kwa wenzenu ni furaha mara mbili.
Hilo mimi napenda kuweka wazi na napenda kurudia sana Mesia, na leo nataka kurudia sana na naongea mambo mengine makubwa zaidi ambayo nahisi watu yani naweza nikatetemesha nchi kwa siku ya leo. Kwa sababu nishazungumza sana urafiki wa Ahmed Ally na kina Ally Kamwe na kina Masanza na kina Hashim Ibwe unaenda kuiondoa, yani unaenda kuondoa kabisa hata ule msisimko wa klabu ya Simba kwenda kwenye mashindano. Kwa sababu kwa nini nazungumza hivyo? Nimeona ile mechi ya juzi, nimemkuta Hashim Ibwe yuko na Ally Kamwe wamekaa sehemu, ina maana kwamba toka asubuhi walikuwa wanafanya maandalizi ya kuiangamiza klabu ya Simba, kwa sababu hawa kupacha hawa kwa watatu nimekwambia, kuna Masanza, kuna Hashim Ibwe au Zakazakazi na kuna Ally Kamwe. Kama wanavyoenda, kama Simba inacheza na timu inayote kama Singida, hawa watu wote watakuwa pacha, watakuwa watatu wote. Umeelewa? Wanashughulika na timu moja. Lakini kwa sababu Ahmed Ally hata kulielewa, bado anazidi kuwa na urafiki, ukaribu sana. Hii ukaribu wa Ahmed Ally, narudia tena hii mpaka maiki pasuke. Ukaribu wa Ahmed Ally na kina Ally Kamwe na kina Masanza unaenda kuiangamiza klabu ya Simba. Ndakuja baadaye kuja kuzungumza vitu vingine.
Mzee Mwaipaya, mnafungwa na Azam, mnamlalamikia Ahmed Ally kweli?
Naomba nielewe kitu kimoja kwamba huu ukaribu, yani sisi kwa sababu mpira wa Kiafrika uko nje ya uwanja, umeelewa? Ndani ya uwanja watu wanaenda count matokeo tu. So umeelewa mpaka hapo? Huu ukaribu kwa sababu kama Simba inacheza na Singida, Ally Kamwe atakuwa Singida, Hashim Ibwe atakuwa Singida, Zakazakazi atakuwa Singida na Masanza atakuwa Singida. Sasa
Yanga akicheza na timu nyingine nyinyi mnakuaga wapi?
Nani?
Nyinyi mnamsupport
Sisi ni watu wakubwa Mesia, yani sisi tuko peke yetu. Nisikilize kwanza.
Yanga akicheza mechi zake nyinyi mnamsupport?
Nani?
Yanga.
Hatuwezi kumsupport sisi Yanga.
Ally Kamwe kwa nini sasa unataka
Naomba nielewe kitu, kuna kumsupport na kuna kuingia info. Watu wa Yanga Ally Kamwe anaingia info, Ally Kamwe kashazimia pale Mesia. Kabeba ilizi pale. Yule mtoto chupu chupu yani aondoke duniani Ally Kamwe. Wewe unamwona hata nani kwa nini anenepi yule pale? Pumbavu, wewe unazungumza vitu vya nini? Ally Kamwe anenepi kwa sababu anabeba mizigo mizito. Anabeba nazi, masindano Ally Kamwe huyu, umeelewa? Sasa unavyoenda kuchanganya Ahmed Ally akakaa na watu kama hawa, umeelewa? Anaenda kuiangamiza klabu ya Simba.
Kwa hiyo ni dhahiri kwamba nyie kufungwa kwenu sio ubovu wa kikosi, ila ni hujuma za nje.
Kuna hujuma tu.
Uamini kama timu yako haina ubora?
Nisikilize kitu kimoja, maendelea. Mimi nilichokuangalia kwa mechi ya juzi, nikienda kwenye mazungumzo ya mpira wa juzi, nimeangalia mpira wa juzi, Simba alikuwa hawana fitness, umeelewa? Na nilishukuru sana kocha amezungumza kwenye na vyombo vya habari. Jambo la kwanza aliyozungumza, kazungumzia kwamba wachezaji wake hawana fitness. Ina maana tumesha sisi yani Simba tumepoteza yani ule yani utimamu wa mwili zaidi ya karibu hata miaka miwili mitatu, kwa sababu tulikuwa tunachukua makocha ambao wa fitness ambaye ni wa locally, hawaendani na klabu ya Simba, ukubwa wa klabu ya Simba. Klabu ya Simba ni kubwa, umeelewa? Kwa hiyo lazima aje mwalimu ambaye ana uwezo yani wa kuwakimbiza wachezaji wakakimbia zaidi hata mita 100, mita 200, ndio tutapata mambo ya uwanjani hapo.
Jana umewaona watani zako?
Sijaangalia, mimi siwezi kuangalia mpira mbovu leo. Mimi nataka kuangalia mpira majungu.
Sasa umejuaje kama ni mbovu?
Nisikilize, siwezi kuangalia mpira majungu. Mimi nilikuwa naangalia ni tamthilia tu, yani The Ottoman. Siwezi kuangalia mpira mbovu. Kwa sababu mpira wenyewe majungu.
Hata goli hujaliona.
Yaani sijaangalia hata goli lao, yani sielewi kwa sababu kwanza yani nilihamisha yani channel, yani mimi nilihamisha channel nikaweka nani The Ottoman. Azam 2. Sasa mimi naweza nikaangalia Azam 1 kuja kuangalia tu watu wabovu wabovu tu ambao yani.
Ah, Mwaipaya muongo bwana.
Wala nakwambia kama ningekuwa na namba hapa, yani kama hapa nani?
Ule mpira ulivyoisha si tuliongea jana.
Hatujaongea mimi na wewe. Wewe
Tuongea ukaniambia kesho njoo.
umeniambia utakuja kuzungumzia habari kwa sababu waandishi wa habari si wanafiki. Nyewe wanafiki.
Unafiki gani?
Kwa sababu muona kwamba Simba amefungwa, unajua laza twende tukachukua nani, tukamwangalia nani Mwaipaya OG, umeelewa? Lakini nachokwambia mimi hapa, mimi ndio msemaji wa timu. Bado kabisa nakwambia kwamba klabu ya Simba inapata matokeo mabovu lakini sio mbovu. Na klabu ya Simba, na ndio maana nimemtaja Paulo Makonda, watu wanaweza kujiuliza kwa nini nimemtaja Paulo Makonda? Paulo Makonda ni mpiganaje? Paulo Makonda ni Simba damu, tunamjua kabisa. Na yeye anaumia matokeo yanapotokea, umeelewa? Na kuna baadaye ndaweza nikajaribu kumuomba ushauri. Kuna jambo fulani alifanyie kazi pale katika klabu ya Simba pale. Kwa sababu sisi kinachotudondosha sisi hapa ni kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji wa kupitia mpaka mwenyekiti. Huenda hawana bahati na timu. Yaani hilo hapo huenda
Kuna kitu nataka kuiongea lakini kama unaogopa unakificha ficha hivi.
umeendelea, nisikilize. Huenda viongozi ni wazuri lakini hawana nyota na Simba. Sasa kukaa bado kuendelea kukaa madarakani ni kuiangamiza klabu ya Simba.
Kwa hiyo sasa kwa maneno yako unahitaji viongozi waondoke, si ndio?
Mimi ninavyojua ni yani kwa mimi hapa, umeelewa?
Nyosha maelezo.
Kwa mimi hapa, mimi sihitaji kuwa na kiongozi hata mmoja wa kamati ya utendaji kupitia machungu ambayo anapitia klabu ya Simba kwa kipindi hichi. Na hata kama ingekuwa uchaguzi leo, ningeitisha presi, umeelewa? Nikawaomba wanachama wasimrudishe kiongozi wa aina yoyote wa kamati ya utendaji katika uongozi wa klabu ya Simba.
Kwamba nyie mnavutiwa zaidi na uongozi wa Yanga, wa engineer.
Nani? Hatuwezi yani engineer kiongozi. Viongozi wa klabu ya Simba wako likizo, na ndio maana mnamsikia engineer nani anaongoza. Wewe kama viongozi wa klabu ya Simba wangekuwa serious kabisa, nani engineer angekuwa kiongozi huyu? Zamani ameshamfukuza yule pale. Zamani sana wameshamfukuza. Yaani viongozi wa klabu ya Simba, najua viongozi wa klabu ya Simba wako likizo. Hawaipiganie timu. Na hiyo yote mimi napenda, mimi nazungumza kwa ushahidi, kwa data, kwamba kamati ya utendaji toka walivyokaa kikao kile Gwambina Lodge kipindi kile, wakawa wanazungumzia mambo ya Simba. Niliwaambia watu, kuna media moja kuja kunihoji, nikasema vipi klabu ya Simba tumeshaanza kupoteza umoja wetu, nguvu moja, baada ya kwamba tuna ofisi kule Masaki, lakini nimeshangaa kuna baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji wamekuja kuongelea baa hapa, umeelewa? Niliwaambia watu kwamba na hii tumeshaanza kuigawa timu. Kwa ile kama alivyosema Mwalimu Nyerere, ukila nyama ya mtu utatamani kula nyama ya mtu. Baada ya kukaa kile kikao cha Gwambina Lodge, ndio madhara yake mpaka leo tunayaona hapa, umesikia? Kwa hiyo hawana jinsi, inatakiwa kama unakuja uchaguzi asirudi kiongozi wa aina yote wa kamati ya utendaji katika klabu ya Simba. Hawana vision ya kuongoza klabu ya Simba. Klabu ya Simba tunataka watu kama Crescent Magoli, wamepigania timu. Crescent Magoli tunamtoa Zamalek, Crescent Magoli yuko ndani yani kwenye vyumba vya kubadilisha mavazi. Nani anaweza hiyo? Hajaangalia mpira. Kuna Ramadhani Dau, wote nao kutajia yani watu wa shule.
Haya mambo ya ulozi sasa.
Sio mambo ya ulozi. Haya mambo ya kulinda timu nje ya uwanja. Kuna kiongozi wa klabu ya Simba anafanya vitu kama hivyo. Ndio maana tunakwambia kauli mbiu yangu nimekwambia.
Kwa hiyo Simba inafungwa nje ya uwanja.
Ndio na ndio maana tumesema vipi? Tunalazimisha furaha lakini ndani yake mioyoni tuna majozi.
Mioyoni mwetu tuna majozi.
Watu wanasema Kante mzito.
Hakuna uzito, Kuna watu wanachukua vitu kutoka nje wanaviingiza ndani ya kambi.
Hana unyumbulifu.
Tupo kitambo sana katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba tunavyoenda kufanya mawindo yote, na ndio maana nakuja hata na tamko, nielewe.
Kwa nini nyinyi ndio mnaona hayo mambo ila waliopo ndani hawayaoni?
Hawayaoni kwa sababu wanaziba masikio, wataki ushauri. Mimi kuna namba ya kiongozi mkubwa kabisa klabu ya Simba nimeifutilia mbali. Sijataja jina, nimeifutilia mbali na nilikuwa na namba ya viongozi zaidi ya watatu wa klabu ya Simba. Futilia mbali, sina nini? Sina mpango nao. Sina mpango nao kwa sababu tunayaona mambo sisi. Sisi tunaona kina Ally Kamwe mitaani huku. Tunawaona kina Ally Kamwe. Simba inavyotaka, yani Simba inacheza na timu aina yote nyingine, utakuta kina Godi Yanga anahangaika mpaka machimbo yao kutafuta ushindi tunayajua sisi hapa. Lakini unaweza kuwaambia viongozi wa klabu ya Simba, jamani kuna kitu hichi na hichi na hichi na hichi, wakapuuza. Simuelewa mpaka hapo. Na ndio maana tumesema kwamba vipi, na ndio maana nakuja na tamko ambalo hilo mwisho. Hilo tamko la kufuta hata hivi vispika hivi. Haya mambo ya kuenda kwenye mechi za kimataifa kwanza kufanya hamasa, hatuwezi kufanya hamasa wakati matokeo tunapata mabovu. Bajeti yote ya hamasa hiyo, Crescent Magori najua unanisikia. Zubeda Sekulu CEO wa Simba unanisikia. Bajeti ambayo inaenda kufanyiwa hamasa zaidi ya milioni 3 milioni ngapi? Pelekeni kwenye matawi wapiganie, wapambanie ushindi katika mechi za kimataifa. Haya mambo ya kutembea na kispika hana mpango. Sasa tufanye kazi, umeelewa? Kama Simba ameshatangazwa, inajulikana, hata mtoto mdogo anajua. Mtoto wangu mimi Sabri anaifahamu Simba ni nini. Mtoto wangu Sabri anamjua mpaka Mohamed Bajaber. Mtoto wangu Sabri anamjua mpaka Elia Mpanzu, Kibi Sawala, Jonathan Sowah, Alassane Kante. Huyo Sabri huyo mtoto mdogo na miaka 2.5.
MWAIPAYA sawa, kwa leo nikushukuru kwa wakati tuweke.
Baki ya kushukuru sasa kispika kifutwa Ahmed Ally. Bajeti yako ambayo unayopewa hiyo ya klabu ya Simba ya kushughulika na kufanya hamasa kwenye klabu ya Simba, leta kwenye matawi watu wafanye wapambanie ushindi. Hatuhitaji mambo ya kispika wakati matokeo tunapata mabovu. Na huo urafiki wa wao wasemaji watatu wanne, klabu ya Simba msemaji mmoja, nakupa tu angalizo Ahmed Ally. Rejea alivyokuwepo nani huyu nani Mesia alikuwa anaitwa huyu nani Tido nani huyu nani huyu sio Asipopo huyu nani huyu msemaji wa TFF huyu
Mario Ndimbo.
Ndimbo. Rejea Ndimbo alikuwa ni msemaji peke yake, alikuwa anamshirika. Njoo hapa nani huyu hapa Ezekiel Kamwaga alikuwa anamshirika. Njoo Lopolopo alikuwa anamshirika mpaka alikuwa anaogopa na timu pinzani, umeelewa? Hatuhitaji sasa na wewe unakuja kuua mpaka ile movement ya nini? Yaani ule uimara klabu ya Simba Ahmed Ally unauua kwa sababu ya urafiki wako wewe na Ally Kamwe na Masaza na Hashim Ibwe, unaiua Simba Ahmed Ally. Budget ya hamasa iwekweze katika kupambania timu, sio kwenda kuongelea na watu yani.
Here we go.
Watu wataingia watu uwanjani kupitia na matokeo, na nakwambia MWAIPAYA Uji nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama Simba haifiki robo finali. Naingia chimbo nikirudi experience ya Tunisia napigika.
G.